Na ile hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatimaye imekamilika na timu zote ambazo zimefuzu kuelekea group stage zimeshafahamika. Na ukitizama hapa group stage ya mwaka huu itakuwa ni ya aina yake kwa sababu tayari timu zote 16 zimeshafahamika. Kwa haraka haraka tu nikusomee, alafu nitakupa ratiba ya draw ambayo itafanyika kule nchini South Africa na pot jinsi zilivyokaa, yani nani na nani atacheza. So far waliofuzu tayari timu 16 ni Al Ahly kutokea Misri, Wydad Athletic kutokea nchini Morocco, Esperance kutokea Tunisia, Mamelodi Sundowns kutokea South Africa, CR Belouizdad kutokea Algeria, Pyramids kutokea Misri, Petro Atletico kutokea Angola, Simba Sports Club kutokea Tanzania, TPC Tout Puissant Englebert Mazembe kutokea nchini Congo, Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudan, Young Africans kutokea nchini Tanzania, ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, Etoile du Sahel kutokea kule nchini Tunisia, Jwaneng Galaxy kutokea nchini Botswana, FC Nouadhibou hii ni kutokea, alafu na Medeama SC kutokea nchini Ghana. Hizi ndizo timu ambazo zimekata tiketi za kuweza kufuzu kunako group stage yani hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukitizama kwa kiasi chake kuna timu nyingi mpya ambazo zimefuzu, sio kama hizi Champions League ambazo tumezoea vigogo ni wengi. Of course kuna vigogo kama ulivyosikia Al Ahly, Pyramids. Pyramids ni mara yake ya kwanza kwenye historia anafuzu kwenye Champions League. Tumezoea kumuona kwenye kombe la shirikisho, lakini pia kuna vigogo wengi hawajafuzu. Kwa mfano kundi ambalo Simba alikuwepo msimu uliopita, kundi C lile hakuna aliyefuzu hata mmoja zaidi ya Simba peke yake. Namzungumzia Raja Casablanca hajafuzu, namzungumzia Horoya hajafuzu, lakini pia Vipers, wote watatu hawajafuzu, ni Simba peke yake ambaye amefuzu. Nafikiri kuna changamoto mbalimbali ambazo zimepelekea wasiweze kufuzu na hatimaye Simba Sports Club amebakia peke yake katika kundi lile ambalo lilikuwepo msimu uliopita. So far hizo ndizo timu ambazo zimefuzu, timu 16 tayari zimekwisha kukamilika. Sasa draw itakwenda kufanyika kule nchini Afrika ya Kusini mnamo Oktoba 6, yani siku 4 zijazo kutokea hivi leo, na itafanyika kule nchini Afrika Kusini. Na kuna zile pots, yani makundi ambayo kama tunavyojua, yani timu zinakaa kwa rank. Kwa hiyo zile rank, timu ambazo zimewahi kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hii zinawekwa pot number 1, alafu zinakuja timu ambazo zimefanya vizuri zaidi tena zinawekwa pot number 2, number 3, na zile ambazo tunasemaga ni vibonde zinawekwa poti ya mwisho, ama ni wageni wa mashindano ama huwa hawafanyi vizuri kwenye mashindano wanawekwa poti ya 4, poti ya mwisho. Nikusomee pot 1, yani zile timu ambazo ndo vigogo sasa, ama title contenders, title fighters. Hawa ni Al Ahly ambao wako pot namba 1, Wydad Athletic, Esperance Sport de Tunis pamoja na Mamelodi Sundowns. Hawa wako pot namba 1, kwa hiyo pot yao itakuwa ni namba 1. Pot namba 2 kuna CR Belouizdad kutokea nchini Algeria, Pyramids FC kutokea Misri, Petro Atletico kutokea nchini Angola pamoja na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Hawa wako pot namba 2. Hawa ni vigogo wabobevu ambao wanafuatia ukitokea wale vigogo wa mwanzo. Pot namba 3 wako Tout Puissant Mazembe ambao wao ni kutokea nchini Congo, Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudan, Young Africans kutokea nchini Tanzania pamoja na ASEC Mimosas wao ni kutokea nchini Ivory Coast. Hiyo ni pot number 3. Pot number 4 yuko Etoile du Sahel, pia yuko Jwaneng Galaxy, lakini pia FC Nouadhibou pamoja na Medeama FC. Hii ni pot ambayo tunasema ina nini? Ina vibonde au wageni wa mashindano au Wale ambao sio regular huwa hawafuzu mara kwa mara katika michuano hii ndio hawa ambao wanajikuta wako pot nambari 4. Sasa katika upangaji wa makundi, kundi lolote ambalo litapangwa lazima lizingatie utaratibu huu kwamba pot number 1 either Al Ahly anaweza akawa maybe group number 1, alafu Wydad anaweza akawa group number 2, alafu Esperance akawa group number 3 na Mamelodi Sundowns akawa group number 4. Alafu group ya A, B, C, D inaweza ikawa hivyo. Alafu pot number 2 ina maana anapatikana timu moja kati ya CR Belouizdad ama Pyramid ama Petro Atletico, then atagawanywa kwenda kwenye kila timu ambayo iko pot number 1. Alafu pia Young Africans, TP Mazembe, Al Hilal pamoja na ASEC Mimosas na yenyewe watagawanywa kwa mtindo huo huo. Kwa hiyo mwisho wa siku group likija kukamilika, lazima kutakuwa na timu ambayo inatokea pot number 1, yani either Al Ahly, Wydad, Esperance Tunis au Mamelodi. Alafu timu ya pili kwenye group itakuwa either CR Belouizdad, Pyramid, Petro Atletico ama Simba. Timu ya tatu kwenye kundi lolote itakuwa either TP Mazembe, Al Hilal Omdurman, Young Africans au ASEC Mimosas. Lakini pia wa mwisho atakuwa kwenye kundi, ili kundi likamilike, atakuwa either Etoile du Sahel, Jwaneng Galaxy au FC Nouadhibou au Medeama SC. Hivi ndivyo ambavyo kundi linakwenda kukamilika kwa utaratibu huo ambao nimeweza kukuelezea hapo kwa kifupi. Ukitazama kuna nafasi nzuri sana ya timu zetu kufanya vizuri kwa uhakika ambao mimi nimeweza kuona, kwa sababu katika hatua hii hapa tunavyoona timu ngumu, yani of course timu ambayo ikishafuzu makundi ni timu ambazo zimeshakuwa ni vigogo, lakini timu ambazo ni vigogo wa Afrika tukiziona kwenye hizi timu 16 hapa tunaweza kuona ni Al Ahly, Wydad, Esperance, Mamelodi, tunaweza kumuona CR Belouizdad, Pyramids, alafu hao wengine waliobaki tunaweza kuona ni saizi yetu kwa namna ambayo tumeziona timu zetu. Kwa hiyo kuanzia huyu Petro Atletico, kuanzia TP Mazembe, kuanzia Al Hilal Omdurman, kuanzia ASEC Mimosas, kuanzia Jwaneng Galaxy, huyu FC Nouadhibou, kuanzia Medeama, wote hawa naweza kuona ni size yetu. Kwa hiyo nafikiri timu zetu zikijipanga vyema tunaweza kuonana robo finali kwenye timu zetu, na pia zaidi ya robo finali inshallah kama timu zetu zitakuwa zimejipanga vyema. Kitu kingine cha msingi ni kwamba upo uwezekano wa Simba na Yanga kupangwa kundi moja. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu. Kuna watu ambao wanajua labda kwa sababu Simba na Yanga zinatokea Tanzania wanaweza wasipangwe pamoja. La hasha, zinaweza zikapangwa kundi moja kwa sababu Simba Sports Club yuko katika poti namba 2 ambayo ina CR Belouizdad, Pyramids FC pamoja na Petro Atletico. Lakini Yanga yuko poti namba 3 ambayo ina Mazembe, Al Hilal, Yanga pamoja na ASEC Mimosas. Kwa hiyo basi uwezekano upo kabisa wa Simba na Yanga kupangwa kundi moja, na tulishawahi kuona mara kadhaa timu kutokea nchi moja zikapangwa. Tulishawahi kuona Al Ahly na Zamalek, tulishawahi kuona AS Vita nafikiri na Mazembe washawahi kupangwa kundi moja, na timu nyingine ambazo zinatokea nchi moja. Hata hapa Al Ahly ana uwezekano wa kupangwa na Pyramids kwa sababu Al Ahly yuko pot number 1, alafu Pyramids yuko pot number 2. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo uwezekano upo. Kwa hiyo naomba uniachie comment hapo chini. Je, utapenda Simba na Yanga wapangwe kundi moja alafu pale kwa Mkapa kinukishwe kwenye dabi ya Kariakoo tukishuhudia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika? I go by the name Azarali, Azarali. This is Azarsports.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo.